Mwambie mwenzako tuko serious. Hatuchezi. Kuna mahali tunaenda. Ni wewe. Mwambie ni wewe. Jiambie ni mimi. Yes. Kwa hivyo ukishajua ni wewe imeandikwa, alafu ni mimi, ni manake unaibadilisha, then safari itaendelea. Nataka nizungumze jioni ya leo kuhusu maagizo ya kuteuliwa kwako. Baada ya Mungu kukuambia ni wewe, yapo mambo Mungu huwa anaanza kukuambia. Ya kwanza amesema ni wewe, lakini haitoshi kukufikisha kwenye hatima uliokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi kukamilisha wito wako ndani ya Bwana. Haitoshi kuonyesha kwamba amesha kuchagua na imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyojua, kujua sio mwisho, ila kutenda ni mwisho. Kwa hivyo unaweza ukajua ni wewe, then what next? Na watu wengi wanaishia kwenye kujua nimeokoka, but what next after salvation? Hallelujah. Na hiyo ndio hatua watu wengi huwa wanafeli au wanashindwa kuitekeleza, kwa sababu Mungu hamtumii mtu akiwa alivyomkuta. That is what you should know. Anakukuta ukiwa very bad image. Akishakuchukua ni wewe, anaanza process na wewe tena, ili ufike katika mfano unaotakiwa kwa kusudi la kuleta wokovu kwenye koo, familia, kabila, taifa na dunia nzima. Kuna vitu ataanza kukuwekea binafsi vinavyosababisha vitakavyoanza kusababisha utembee katika mwendo wa kutimiza hatima uliokusudiwa, au wanasema destiny. Kule mahali unakoenda kuna vitu vinaanza kuwekwa na anaviweka Mungu mwenyewe ili vile vitu viwe chanzo cha kusimama na kutimiza jukumu kubwa la kiroho ambalo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama nilivyokuambia, anaposema ni wewe, maanake amesha kuita. Sawa? Anaposema ni wewe, amesha kuita. Na anapokuwa amekuita, anataka kutekeleza makusudi na wewe. Sasa hawezi kuacha utekeleze makusudi. Hawezi kuacha utekeleze makusudi ukiwa katika hali ile aliyokuacha ndani, ila ataanza kushughulika na wewe kwa kukuambia. Pia nilikuambia sauti ya Mungu huwa ni baraka. Sauti ya Mungu ina nguvu. Mradi ulisikia ni Mungu anaongea na moyo wako, ni dalili kwamba ameanza kukubariki. Kwa hivyo ile sauti ataendelea kusema mambo fulani fulani, na yale mambo ndio yanakusanywa pamoja, unaitwa ushindi wako. Yes. Kuna watu kutoka kwenye familia mbaya sana, zilikuwa za wachawi, zilikuwa za walogi, wauaji wa watu. Na walipoanza kutoka, kuna vitu Mungu alikuwa anawaambia. Sasa hapo ndio watu wao wanakosea. Wakati mwingine wanapuuza, wakati mwingine wanaacha, wakati mwingine wanakataa. Unaona? Ibrahim, ukitaka kufuata historia vizuri na ya baba yetu wa imani Ibrahim. Ibrahim Alikuwa na baba alikuwa anaitwa Tera, ndio baba yake Ibrahim. Lakini unajua kwamba Tera alikuwa mwabudu miungu? Do you know that? Umesoma Biblia vizuri? Tera alikuwa idol worshipper. Baba yake Ibrahimu, baba wa imani. Yaani baba yake, babu yake Ibrahim. Baba yake ambaye ni babu wa wale waliozaliwa baada ya hapo. Baba yake Ibrahim, Tera, alikuwa ni idol worshipper. Alikuwa anaabudu sanamu. Kwa hivyo ungeenda kwa kina Ibrahim kwenye milima, ungekuta vinyago, mapango, vitu vinaabudiwa. Na nisikilize, Mungu ametaka Ibrahim awe baba wa imani. Unasikia? Afanye nini ili Ibrahim awe baba wa imani kutoka kwenye maisha ya miungu? Alichomwambia, ondoka katikati ya watu wenu, go away. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kumuinua. Unasikia? Ilikuwa ni hatua ya kumtenganisha na viuno vilivyomzaa kiroho, maana vilibeba ibada ya miungu. Hakuna mtu alikubali Mungu wa kweli, lakini ujue ibada ya sanamu ni dini pia. Haya, ni dini. It is a religion. Kama ilivyo dini za Msambwa huku Western Province. Zipo dini na ukienda ndani utakuta miungu iko kawaida. Kawaida ni miungu inaabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili Mungu amsaidie Ibrahim, naenda nasema tunazungumzia maelekezo, matengenezo yanayotokea baada ya Mungu kusema sasa ni wewe nimekuchagua kae kwenu uniwakilishe watu waje kwangu. Sasa anaanza kukusaidia. Sasa nilikwambia kuna watu wa ajabu sana, wanasema wanakuja kulisaidia kanisa. Unasaidiaje kanisa wewe? Mungu ndiye anaanza kukusaidia, maana kwanza ulikuwa haufai. Amen. Anaanza kukusaidia na kukuimarisha, kwa sababu kazi anayokupa ni kazi kubwa. Unisikilize vizuri. It is a great job. Sasa hawezi kukupeleka wewe ni dhaifu tu, haujielewi, haujui cha kufanya. Anaanza kukuambia sasa, Ibrahimu nimekuambia kwao walikuwa wanaabudu mbingu, Tera alikuwa mwabudu wa miungu, hata hawajahitaja jina. Worship other gods. Na kuna mtoto anaitwa Ibrahim, mtoto wa Tera, anatakiwa amwakilishe Mungu kwa taifa la Israeli. Mungu apitie kwake alete uzao, dunia nzima iokolewe. Anaanzia wapi? Anamwambia toka kwa watu wenu uende katika nchi. Sio kama mwana mpotevu aliondoka hakuambiwa, lakini anayeokolewa anaambiwa aende wapi. Umenielewa? Na ndio maana mtu akiokoka pia kuna kanisa anaelekezwa, anasikia moyoni pale pananifaa. Sio kila kanisa utaenda, maana maelekezo ya wokovu yanaweza kuwa hayapo mahali unaenda. Ya kupasa uende mahali ambapo utakuwa kile Mungu anataka uwe. Aya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anaanza kudeal na wewe kwa namna yanavyoona mazingira haya ndiyo yatakusaidia. Na watu wengi unajua wao hawajui, kwa sababu unaweza kuambia uende mahali na hapafanani pazuri. One, sio pazuri. Hilo kanisa halina watu. Mimi nilianza kanisa ambalo halina watu. Achana na hili. Nilianza wokovu hapa Mawe Tatu. Kanisa hilo halikuwa na watu. Walikuwa hata hakuna vijana, ilikuwa ni shida. Lakini Mungu akaniambia hapa ndipo nimekusudia uanzie. KAG AG number 1, hata sasa hivi haipo, ilifutika, haipo. Na nilikaa pale, wazee ndio walikuwa wanakuja ibada, wazee, vijana mtaani. Ndio nilianza ibada ya vijana mimi, nikaanza kufundisha vijana mimi, baadaye nikaanza kufundisha Bible study, baadaye nikaanza kuhubiri, ndio naendelea leo. Kuna mahali nilienda, ukiangalia physically nothing, lakini Mungu amekuambia ondoka katikati ya watu wenu. Kwa hivyo ataanza, sikiliza, ataanza kukutenganisha, separation kwa vitu fulani. Unisikilize vizuri. Ataanza kufanya kitu kinaitwa separation, anakutenganisha kwa sababu kwenu kulikuwa na miungu. Ai, haujanielewa vizuri. Wasichana wa kwenu walikuwa hivi, yani ukoo ndivyo ulivyo. Vijana waliokuwa kwenye family za kwenu walikuwa hivi. Mimi najua watu wa kwetu, I know. Hey. Na wewe unajua pia, mimi wa kwetu najua, na wewe unajua wa kwenu. Na hizi families ukipiga picha, you see, Unaangalia unaona hizi familia zilikuwa hivi na ziko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Then unaanza kujiuliza, what is this? Sikiliza, Mungu anataka nini? Endelea, kwa sababu hayo maelekezo ndio yanaitwa kanuni za kuinuliwa kwako. Anaanza kukuambia sasa ni wewe. Alafu anaanza kuambia fanya moja, fanya mbili. Anapoanza kusema hayo, hauhitaji maombi, just do what he is saying. Kwa sababu utafikiri ni la kuombea. Sasa kama amekwambia Ibrahim toka kwenu, unaanza kuomba. Nijue kama Mungu anasema nini. Ameshasema toka uende. Kwa hivyo Ibrahim akapanga safari, anasema waache watu wa jamaa yako wote. Ila alimhurumia mmoja akaondoka naye, tena shida ikaanza mbele. Yaani ondoka. Kwa nini unaondoka? Kwa sababu ukiwa katika mfumo wa watu wanaoabudu miungu hautaweza. Hii kazi ni takatifu, hii kazi ina wenyewe na ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo huwezi kwenda na hii hali ulionayo. Anaanza separation. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kufundisha achana na hiki. Na ukienda kanisa lolote ambalo haujawahi kusikia achana na hiki, hilo sio kanisa la Mungu. Unisikilize vizuri. Hakuna kanisa la Mungu hapo. Kwa sababu sisi wote tunaitwa, unanisikia? Sisi wote tunaitwa, tunaenda mahali na kuna kazi tunakwenda kufanya. Kwa hivyo kama nimefika, at least nitaambiwa acha hii, acha hii, uendelee hivi. Ukiona hakuna hicho, utabarikiwa tu, utainuka. Uongo. Hata kama nakwambia baraka za kimwili, wakati watu wa kwenu walikuwa washiki pesa, lazima akwambie Mungu anasema nini katika hilo. Kiniambia tu kubarikiwa, unanidanganya. Kwa hivyo akamtenganisha Ibrahim, separation. Akaanza kumwambia sasa, ondoka kati ya watu wenu, mimi ndio nimekuita, nataka nikutumie. Na akumwambia nataka nikufanye uwe baba wa imani takatifu. Kwao kulikuwa na ibada ya miungu, watu wengi walikuwa wajui. Na huko anataka atengeneze baba wa imani takatifu, holy faith ya wokovu. Sasa hawezi kumtengeneza akiwa katika mazingira hayo, anamtoa, anamchomoa. Akishamuondoa anaanza kumwekea vitu vya kwake. Unanielewa vizuri? Anaanza kumpatia asili ya kwake, maneno ya kwake, maelekezo ya kwake. Yesu tusaidie. Ili baada ya hapo sasa wewe unaweza ukaanza kutekeleza kile ulichoambiwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Atenga hapa, achana na watu wa nje. Nisikilize vizuri. Anaambiwa ondoka. Kwa hivyo utaanza na mambo ya namna hiyo, maelekezo yanayoonyesha kuna mtu anaitwa ni wewe, ni wewe. Maelekezo yake yanaanza kwa kutenganishwa na vitu fulani. Watu wote wataona movie, lakini wewe Mungu anakuambia uache movie. Sasa unajiuliza, mbona watu wote wanaona? Hujanielewa mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sasa hivi kila msichana anajua uasherati ni nini. All over mawe tatu, kila mahali. Lakini Mungu akitaka kumtumia mtu ataanza kumwambia usifanye uasherati. Wengine wanafanya, lakini wewe anakuambia don't do this. Kwani anakuambia? Jiulize, kwani wengine hawaambiwi? Na kwa nini huyo mtumishi wa Mungu kanisani hata akihubiri hakosi kulisema? Sasa kama si alihusiki na mtu, ninasema la nini? Unanielewa kweli? Kama ni mende wanasikia, kwa nini niseme? Au ni mbao? That means anaongea na watu. Na anawaambia kwa nini? Separation. Kuna mahali nataka tuende na wewe. Kwa hivyo akishasema ni wewe sio mwisho, anaanza kushika mkono. Akikushika anakuambia angusha hiki chini. Tupa hiki, tupa hiki na hicho tupa. Hata Musa alipofika akaambiwa vua viatu, maana alikuwa ameshamuua mtu. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuambia unajua hii familia iko hivi kwa sababu gani? 1, 2, 3. Wewe fanya hivi. That is anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kuwa na maelekezo yanayoonyesha sasa nataka nimsaidie huyu mtu ili afanye huduma ya ni wewe. Aifanye vizuri, nitaanza kumsaidia. Akamwambia Ibrahim, ondoka. Sasa hakumwambia lini. Mungu akisema ondoka, maana yake hata ukiweza saa hizi nenda. Unajua kuna watu wanasema nimesikia neno lako lakini nitafikiria sana nitakuja kuokoka. Sikiliza, Mungu akisema uokoke, make decision muda huo, okoka, kwa sababu haujui kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema acha kitu fulani, usianze kufikiria sana. Kuna wengine walifikiria alafu wakafa, they died because ilikuwa na hatari kwao. Na wengine walifikiria wasifanye na ikawa ni kuharibu kile Mungu anataka wawe, because there is a better version of you. Kuna wewe mzuri kuliko uliyeko sasa hivi, sawa? Unanisikia vizuri? Kwa hivyo anakutengeneza wewe bora. Kwa hivyo wakazuia kuwa bora, wakabaki walivyo, kwa sababu walijizuia tusifuate anachosema. Kwa hivyo Mungu anazungumza, anaanza kutoa maneno yanayoonyesha kuna mahali anakutenganisha na vitu fulani, na umevizoea na umeviishi, na yawezekana umezaliwa ukavikuta. Sasa kama umeabudu miungu kwenu, kwani haujui? Bwana Yesu asifiwe. Kama hata miungu umeabudu, kwani haujui kwamba kuna miungu kwenu? Utaona kabisa hii ni miungu ya mvua, si ndio? Kwa Waluhya kuna miungu ya radi. Yaani kuna kitu fulani wanaabudu, wanasema kikitokea mjue radi itaua mtu. Na inaua mtu. Wao wanajua, sisi hatujui kwa sababu wameishi kwenye vitu hivi. Kwa hiyo ukiona hapa kuna nyungu za pombe, na hapa kwetu tunaabudu pombe. Babu alipika na kijana mkubwa sasa hivi anapika. Na kama akifa kijana mdogo anachukua anapika hiyo pombe. Kwa nini? Inamaanisha kwamba kuna vitu vinaabudiwa. Kwa hivyo mtu yeyote atakayeitwa katikati ya hao, Bwana Yesu asifiwe, ataanza kutenganishwa, separation itaanza kufanyika. Ataanza kumwambia leave this. Sasa kukuambia uache hana maana anakuzuilia unayotaka wewe. Anatengeneza mtu bora kutoka katika wewe mwenyewe ili ufanye huduma anayoitaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndio watu wengi wao wana fail, wanakataa, wanajizuia. Anasema sasa Mungu ananikataza niachane na huyo mtu na ana pesa nyingi. Ai. Sasa hiyo pesa nitaipata wapi? Unaona sasa? Na Mungu anamwambia mimi ndiyo mwenye fedha na dhahabu, ndio mali zote ziko kwangu, sio kwa watu. Kwa hivyo ukitaka kuwa unavyotaka nitakubariki sana. Unajua Mungu anabariki watu. Nitakubariki kuliko unavyoona. Hivi vipesa vitaisha tu, account zitafilisika. But what I will give you is more than what he has. Kwa hivyo anakuzuia, unaanza kuona hapana, unaendelea na mahusiano. Haitafika mbali because anataka ku separate, akutoe ili yeye akubariki sahihi, yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu Mungu akitaka akutumie na amesema ni wewe utasababisha familia ibadilike, ni wewe utasababisha taifa lipone. Unasikiliza?
Ni wewe kusababisha Kenya ibadilike. Ni lazima aanze kutenganisha na vitu. Mradi ni Mungu anazungumza. Ataanza kufanya vitu fulani na kuambia acha hiki, acha hiki, acha hiki, shika hapa, pita hapa. Kwa nini? Anataka uwe bora katika mfumo anaotaka. Sample au example, au niseme kwa lugha nyingine, uwe mfano unaotakiwa, alafu utawasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukizuia kusema kwamba Mungu amenizuia lakini sioni kama ni sawa, umepoteza kila kitu, na utakuja kugundua umeshika vichaka lakini sio gold. Let me tell you, utakuja kushika vitu utafikiri ndio vitu. Ukifika mbele ndio Mungu anafungua macho, anakuambia look at your hands. Umeshika nini? Unakuta ni takataka. Anakuambia nilikuitia utajiri mzuri, ukashika vitu, angalia vitu vyenyewe ni uchafu. Kwa hivyo Mungu anapotaka kutumie, the first thing ataanza kutenganisha na vitu vingine unavipenda mno. You love them. Kuna mahali unapenda kwenda kanisani, unakuta Mungu anakupa direction nyingine, nenda mahali fulani. Mimi nilipookoka nilitoka kanisa la wazazi, walikuwa na kanisa lao na walikuwa nalo. Nilipotoka tu form 4, Mungu akaniambia don't go back. Sasa nikajiuliza, nikisema nitafukuzwa au nitafanywa nini? Lakini nikamwambia sheikh, baba, mimi naona sitaendelea, lakini natoka naenda mahali fulani. Akaniuliza kwa nini unaenda? Nikamwambia nimeokoka, lakini mimi najua haikuwa sababu hiyo. Mbele kulikuwa na kitu Mungu anakwenda kunifundisha ambacho sijafundishwa nilipo. Alafu nilipoenda ndio nimefika mpaka leo naendelea. Nini maana yake? Anaweza kutoa kwenye mazingira ambayo ulikuwa unayapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukayaona yanakufaa na yakawa yana nguvu sana kwenye maisha yako, lakini kwa sababu yeye anakuandalia hatima bora kuliko watu wa kwenu, kabila lenu na taifa lenu. Yeye ndio mwenye hatima. Taifa halina hatima ya mtu, Mungu ndio mwenye hatima. Kwa hivyo anaandaa destiny anayoijua itakufaa na itakupa uzima wa milele na maisha yenye amani, kwa sababu duniani maisha yenye pesa sio maisha yenye amani. Maisha yenye mali au mume mzuri au mke au kusoma sana hayawapi watu amani. Nimekutana na madoctors waliohitimu lakini they are homosexuals. Nimekutana nao Nairobi. Anakuambia mimi natibu watu, I'm the top, lakini huwezi kuamini mshahara wangu unaishia kwenye ulawiti. Hawezi kujicontrol. Amesoma lakini hana amani. Kwa hivyo Mungu anakuitia hatima ambayo inazidi hizo pesa na elimu. Wewe unasema hapana, Mungu usinizuie, umenibana sana, usi umefanya nini? Wanasema Kenya umetuni, mfanyaje? Umetukazia sana. Mungu anakukazia? Hakazi kamba, anakusaidia because kuna mtu bora kuliko wewe uliyeko sasa hivi. Anataka amtengeneze. Ndio maana hata shule inaondoa ujinga, si ndio? Mtu anaingia shule anakuwa processed kiufahamu. Na ndio maana ukitoka shule kuna vitu ukifanya wanasema kwani wewe kusoma? Eti utoke shule wewe. So umesoma balanced diet. Unachukua mchele umepika wali. Mchele unaujua sasa, umepika, umeiva, umeweka maharage juu na mboga. Alafu uchukue sukari kikombe umwage juu uanze kula. They'll ask umesoma? Kwa sababu shuleni biology inafundisha balanced diet. Kama ulisoma biology, mbona unakula hivi? So wanataka kujua hii elimu gani ulisoma Bishop Njenga Girls High School. Wanataka kujua wewe ulienda shule gani. Kwa hiyo hata wanataka ni mwalimu gani alikufundisha au alikudanganya yeye. Kwa sababu tunatoa ujinga tukiwa shuleni. Tunatoa nini? Ujinga. Tunaanza kupata vitu ambavyo hatuna. Na kanisa ni zaidi, nikwambie, tunapokuja kwa Mungu tunapokea vitu ambavyo shule haikufundisha, wazazi hawajafundisha, ni Mungu tu anafundisha peke yake. That is all. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mimi nayajua sikuwahi kufundishwa nyumbani kwetu. Nobody told me. Nilipofika kwa Mungu nilianza kupewa moja baada ya nyingine. And now I can use them for my life. Sisemi kazi waliyofanya ni bure, walinilea vizuri sana. But kuna mahali wanafika because they are human beings. Sawa? Hao ni wanadamu. Process inayobaki ni ya Mungu na mimi mwenyewe. Sitamlaumu mtu yeyote kwenye maisha yangu. I have something to say. Mungu amenisaidia. Hallelujah. Na ukitaka kufika unapotaka, kubali Mungu akuseparate katika hivyo vitu ambavyo unavipenda sana, umevishika sana. Na akitaka kutengeneza mtu mpaka akuseparate, akuondoe katika mazoea hayo, tabia hizo, Mienendo hiyo, hayo mambo unayafanya, aseme stop this because ninatengeneza dhahabu kwako. If I'm making gold, leave this. Haya inaitwa matope, sawa? Hii inaitwa kuni, inateketea na inakuwa jivu. Leave it, you are gold. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kanisani ukasikia mambo yamekunyorokea, yani wewe ndio unaongelewa, gold inatengenezwa, gold inatengenezwa. Pokea upone. Don't ever say amenisema pastor. Mimi nakwambia by experience. Niliwahi kwenda maeneo mengi. When I reach there, simjui mtu, sielewi mtu, but the pastor will preach na anahubiri mimi. And then namaliza ibada nasema mbona watu hawajaelewa? Mimi ndio nimeelewa. Because ni mimi nazungumziwa and God is telling me na kutengeneza uende mahali. Bwana Yesu asifiwe. I want to ask you a question. Between man and God, who is great? Eh? Kati ya Mungu na wanadamu, nani mkubwa? Kwa hivyo kama Mungu anakutengeneza na wanadamu wanakatalia, who is to be followed? Nani afuatwe? Mungu afuatwe. That is all. Bwana Yesu asifiwe. There are some friends God will cut you off from them. Na utawaona wanaenda mpaka uchungu unatoka moyo. You feel like there's something coming out of your life. Ai. Vijana wanajua haya mambo. Sisi tumepita kwenye ujana wenu. There are some people you have to take them out completely. Kwa sababu wewe kuna mfano bora unakuja na lazima atengeneze kwa kutoa vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmepanda matunda nyumbani? Hata kama hujawahi kupanda, you have ever seen. Si mnafanya pruning? Eh? Kwa nini unafanya pruning? Si uache tu. Eh? Ukiacha nini kitatokea? Haitazaa vizuri na itafanana vibaya. Hata fence ukiacha tu kayaba, unajua kayaba iende tu ingie ndani itokee kwenye dirisha. Is that a fence? You have to cut it and make it clean. Kama hapo kwa fridge. You see? Ukiangalia fence unaona it's straight. Nasema ai, huyu jamaa atapata wateja because it is the environment. Hata kupiga picha inaonekana. Unaonaje zimekaa hivi hivi alafu umekaa hapo na photo. Can you one? Wanakuuliza ikichaka watasema unaishi vichakani. This is not a hotel. So anaweka mazingira kwa sababu hata mteja akija anasikia it is somewhere to be. Kwa hivyo ni hivi, Mungu anakutengeneza kwanza, anaanza kufanya vitu. Na katika vitu ambavyo Mungu anavifanya, first of it anamwambia Joshua mstari wa 7, only you be strong and very courageous. Uwe mwenye nguvu. Hebu soma Kiswahili kinasema nini? Please. Haisemi mwenye nguvu kama Biblia yangu. Hiyo inasema mwenye moyo wa ushujaa sijui nani. Hebu soma.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda.
Fikia hapo hapo imetosha. Mistari hiyo tu. Uwe hodari tu. Maana ya hodari ni mpambanaji. Haleluya. Hujawahi kusikia wakisema huyo msichana ni mpamba? Maana yake sio mtu wa kushindwa. Akianguka anaamka. Akianguka ana. That's why hata tukipata mtu ameacha imani, ameacha wokovu, ameamua kukaa nyumbani, tunamwambia hata mtu uliokatwa unafanya nini? Unachipua. Why tunafanya tunasema hivyo? Tunajaribu kusema hivi, uwe hodari, mpambanaji. Kama ulianguka mara ya kwanza, amka tena. Kama ulisikia umeshindwa, rise again. Kwa hivyo Mungu anakuambia uwe mpambanaji, hautatimiza ile kusudi. Nisikilize vizuri, just listen to me. Kama wewe ni mtu wa kukata tamaa na kuchoka, hautaweza hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize vizuri, hautaweza hiyo kazi kama wewe ni mtu wa kuangalia watu wanasema. Mpambanaji anaangalia watu. Hivi umeshaona mahali vijana wanabeba cement kule mjini, mahali kuna ni factory ya cement. Wakibeba cement, anabeba asubuhi mpaka jioni, anakula amesimama na mkate na soda. Alafu anabeba gunia anatupa, mpaka jioni, anapambana. Akitoka anaambiwa hii ya kwako. Kama wewe si mpambanaji, hautaambiwa hii ni ya kwako. Umeelewa nimesema nini? You must stand. Uwe mpambanaji. Ukisikia unataka kushuka, shika mkono, ondoka tena. Hautakiwi kushuka na kufikiria nimeshindwa, nimefika mwisho na sitaendelea. You just have to be courageous. Upambane. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni uimbaji, Ulizeni waimbaji, hakuna mwimbaji hakupita mapito. All of them they passed fire. Wengine walifika mahali it's like wanataka waache kila because wanaona mambo yaendi. Hakuna keyboard, hakuna chochote, hakuna kinanda, hakuna gita, hakuna drums, hakuna nini, hakuna pesa. Anajaribiwa afanye uzinzi ili aendelee na huduma, anaacha tena. Yani it is all over darkness. Lakini wakasema yupo Mungu, wakaendelea kuomba, wakasimama, wakasema niliona maono. Unanielewa kweli? I saw a vision, ninaenda mbali. Sasa ile vision ndio inamuendesha, anaendelea tu kusema nitafika, nitafika, na akaomba, akaomba. At a time Mungu anafungua mlango kwa sababu ni mpambanaji. Lakini ukijaribu kidogo ukiona mambo ni magumu, ukirudi umeisha. Anakuambia uwe mpambanaji. Kubadilisha familia sio mchezo. If people are going that direction, na wewe uanze kwenda hivi, uwe mpambanaji. Anakuambia the first step, uwe hodari tu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona wrestling, ile michezo ya mieleka, eh? Huwa mtu anakubali kuanguka rahisi rahisi, eh? Walikuwa akina Hulk Hogan. Okay, mimi nilikuwa naona zamani hizo, sasa hivi sioni. Hulk Hogan, akina nani wale? John Cena, akina nani wale? Eh? Si mwataje, mlikuwa mnaona, amuelewi hivi vitu.
Roman.
Eh? Oman, na mwingine?
Jeusi.
Yes. Kumbe mnawajua. Akikushika hivi mgongo akainuka hivi akafanya hivi, utang'ang'ana naye tu, amekuangalia, anaangalia namna ya kugeuza, anakugeuza kama mpira hivi, au anakutupa hivi, anaanguka, unafikiri ndio ameimaliza safari. Unamshika, anafanya hivi, anatoa mkono, haishi bwana, mimi naendelea na safari. Anataka uwe mpambanaji. Sasa mtu yeyote ambaye atashindwa kupambana hataweza hii safari, atarudi kuwa kama watu wa kwao. Unanisikia kweli? It is bad. Always look at your family, look at your people, look at your nation. Angalia mawe tatu ilivyo, si ndio? You know the lifestyle people go. Vijana wanaona wanavyoenda. Can you imagine usikie neno kama hili, then you be like them again? There's a problem. Uwe mpambanaji. Anakuambia unataka kuwatoa, kuwapelekea wana wa Israeli walichoahidiwa na baba yao, wanataka kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Uwe mpambanaji. Yes. Don't give up. Bwana Yesu asifiwe. Don't lose hope. Usifike mahali uanze kutenda dhambi kwa sababu unataka pesa. Unanisikia vizuri? Because you want money. What is money? Haya ni makaratasi bwana. Kama makaratasi unaweza ukapata tu. Yaani ukiosa makaratasi na mbao unaweza kupata Eldoret. Ni makaratasi haya yanapatikana everywhere. Na mpeanaji ni Mungu, sio mtu. So you don't lose your life because you want money. Utapata mimba, utapata HIV, utapata ile nyingine, na wakati mwingine sasa hivi wanaua watu. Una mtu anakudanganya I love you, unaingia unakaa naye, akishamalizana na wewe anaangalia kama watu wanaona, anasema kajinga haka, kalifikiri mimi naoa. Nafikiri mmenielewa. Then anachukua kisu usiku wa manane, anakata kichwa, anaweka chini ya, alafu anaondoka, anafunga mlango. Wanakuja wanakuta dead person. Wakija kuuliza alikuwa na kijana 19 years. Kama 19 years, yeye alikuwa na miaka mingapi? Ah, simseme. Alikuwa na miaka mingapi? You may find 15. Na amekata kichwa. Mchana tu mzuri amemalizwa. Shida hakutaka kupambana kwa njia ya Mungu, akae na Mungu. Alitaka pite njia nyingine. And then the devil has destroyed his life, her life. Bwana Yesu asifiwe. I want you to understand me today. Kuna mahali Mungu anataka uende. Hata kama hujui, mimi nimekwambia. I'm a man of God, I know what I'm saying. There is a place you must go. Na anapokutoa mahali is getting you. Nilikwambia kabla sijaenda Tanzania, I saw a vision nikiwa form 2 Kivayo Boys High School. Nimelala, nikaona ninapaa. Si mnaelewa, eh? I'm swimming in the air, going far. Then nikaenda taifa lingine. I preached and I came back. Now it is already here. Baada ya muda ulifika, nikajua ninaenda mbali. Mungu akaanza kuniambia acha hiki, acha kile, acha hiki, simama hivi, uwe mtu wa maombi. And all that nikaanza kufanya. Baada ya muda ulipofika, he told me now to Tanzania. Nilikumbuka nilikuwa naenda. Nimehubiri Tanzania, nimerudi wapi?
Kenya. What does it mean? Maono yametimia. So there is a place you are going. Na kabla ya kuanza kwenda, anafanya separation. Hallelujah. Itakuwa hard sometimes. Atakwambia simu yako ni chafu. Don't use your phone, but ni Mungu anasema, sio sisi. And you feel like anakwambia kuna namba hizi, kuna hii, usiingie hii site, hii site itakumaliza. Unanielewa? Usifanye hivi, usisome, usiangalie, usitumie simu hata muda. Atakwambia at a certain time, saa 8 za usiku usitumie simu kwa sababu unapigiwa saa 8. Na unajua kuna watu wajinga duniani. So anakwambia stop that. Kwa nini? I'm calling you. Na kutengeneza uwe dhahabu. And I want to use you for a great purpose. Na amekupa vipawa. Kuna vitu tunazaliwa navyo na Mungu anataka vitengeneze viwe kama ilivyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi mmesikia mwimbaji anaitwa Boaz Danken? Aliyeimba wewe uongezeke, yule wa kwanza from Tanzania. Sisi tunamjua, tumekuwa Tanzania Mwanza, tunamfahamu yule kijana. Alikuwa anashinda kanisani tu anaomba, anamtafuta Mungu. Then akaona waimbaji kama Diamond wanaimba na wanaimba mambo ya dunia. Akawa anaumia sana, anamwambia Mungu, hawa watu umewapa sauti nzuri, lakini kwa nini wanaimba, wanamwimbia shetani? Mungu, si ungewabadilisha waje huku waimbe huku? Kadiri anaendelea kuongea hivyo, akaona kina Alikiba na wengine. Then God changed that, akamletea yeye, akamwambia wewe ndio ninakuita. Kumbuka nimesema ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. I'm calling you to be what you are supposed to be. Na akaanza kumpaka mafuta na kumuinua. Boaz Danken, as we speak, dunia anaijua yote kwa kuimba. Everywhere. Hakuna mahali hajulikani. Na mimi nampanga kumuita hapa, atakuja huko. I'm saying what I'm believing. Ninamjua, namuelewa, ananijua. Kwa I'll call him in Mawe Tatu. Na hiyo ni safari ya kutaka kuonyesha kwamba kuna watu Mungu aliwatengeneza alafu akawainua. Kubali kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It is a hard process. Sio kitu kinakuja kwa sababu unataka, ni Mungu anakuandaa uwe mtu bora kuliko inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Akamwambia uwe hodari. Sasa hodari hakati tamaa. Nisikilize, please. Listen to me. Hodari hakati tamaa, hachoki, haachi. Kama umeamua kumtumikia Mungu, go. You don't leave. Hata kama kuna sababu itatokea, sawa? You don't stop because there is some future for your life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Atakwambia msichana, achana na hawa wanaume. Sio kwamba ni wabaya kama shetani. Umenielewa? Time will come for them. And it will be only one person. Sio? Time will come. So anakuambia step out. Kama ni kijana wa kiume anakuambia hivyo hivyo. Achana na wasichana. Achana na wasichana. Kwa nini anasema hivyo? Hawa sio mashetani, ni watu, but there is a place. Mwambie mwenzako there is a place you are going. Sasa kwa sababu ya mahali anataka uende, anataka ku stop destruction. Anataka aondoe kitu ambacho kitakusababisha usifike. Na mojawapo ni hivyo vitu, pombe, wasichana na pesa. Hivyo vitu huwa ni shida kwa watu. Na kama ni msichana, pombe, wanaume na pesa. Unanielewa? Anaangalia. Akishaona umeshinda hapo, kuna mahali anakuweka. Alafu anaongeza tena, at last akikufikisha atavuta mataifa wa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. He will get nations to listen to you. Utaanza kuimba watu wanasikia tu. Kuna majina ukitaja, Boaz Danken akisema tu anakuja Kenya Nairobi, hakuna mahali pa kukaa because jina limeenda. Umenielewa vizuri? Mwaitege wakisema kina Rose Muhando, their names are already gone. Kuna mahali walianzia. Akina John Lisu, when they talk, Ambwene Mwasongwe, when they Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiongea tu tunakuja mahali mji njia hazipitiki because they are coming great giants of God, na wana mambo. Akianza kuimba shetani hawezi kukaa hapo, things go straight kwa sababu aliandaliwa na alikuwa kama wewe tu. The only thing alisikiliza na akakataa kile Mungu alisema hapana, naye akasema hapana. Kile Mungu alisema ndio, naye akasema ndio, na akaenda mpaka akafika alipotakiwa. Blessed are those who understanding me. Wamebarikiwa wanaoelewa nasema nini.
Bwana Yesu asifiwe. Dunia itakushambulia usifike unapotaka. Unanisikia vizuri? Itakuingiza kwenye immorality, mambo ya zinaa, uchafuke tu. Then you don't go where you're going. Dunia itakuingizia tu pesa nyekundu nyekundu. Naziangalia unasema, I wish I could have all of it. Na aliyesimama nyuma ni shetani. You take it, you go with Satan. Lakini ukimchukua Mungu utaenda original wewe. Alafu atakubariki na atakuinua. Na baraka za Mungu haziji haraka, they come at the right time. Ukiwa unaweza kuhandle maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alimwambia be strong. Yangu inasema strong, maana mtu mwenye nguvu. Alafu very courageous wamesema shujaa. Maana ya shujaa nimalizie niseme hapo kabla sijaenda kumaliza. Maana ya ushujaa ni mtu asiyeshindwa vitani. Ni nani katika Biblia ambaye hakuwa anashindwa vitani? You can mention. Si mmesoma CRE? Nani kwenye Biblia alikuwa hashindwi vitani? No. No, Samson alishindwa. Tena mwanamke ndiye alimmaliza. You know Delilah got Samson down. Hivyo sio mtu wa kushindwa kushinda huyo. Another man? Eh? David. Yes, David is the only man ambaye kwenye historia yake ulisikia ameshindwa vitani. Soma Biblia tu. Every time alienda, chinja chinja chinja, weka chini. Rudi, Bwana nimemaliza. Hata alipotaka kujenga kanisa, Mungu akamwambia nini? Wewe hautanijengea, mikono yako imemwaga damu nyingi. Yaani umepigana na watu na ukaua mno. I don't want to build. Mtoto wako atajenga. Ila wewe andaa kila kitu alafu mwache ajenge. Kwa nini? Ni mtu ambaye hakushindwa vitani, alikuwa shujaa wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia usikubali kushindwa katika pambano lolote. Na unajua sauti ya Mungu ni baraka. When it tells you, unajua hapa tunaongea, nafikiri nahubiri watu wote. But there is a way hilo neno linaingia ndani, kila mtu hapa anapokea tofauti, sawa? Ukitaka kujua, tukimaliza niulize umeelewa nini. Everybody will tell me what ameelewa nini. Utasikia mwingine mpaka unasema na huyu hata hakuelewa. Na kuna mwingine yani ameshika huyo ameshapona. You see, everybody understands. Kwa hivyo neno la Mungu linapokuja kwa mtu linakuja na nguvu yake tofauti na kwa mtu mwingine. Kwa hivyo hapa ninasema hivi, anaposema uwe shujaa, kuna kila mtu anapokea kwa namna yake. Katika eneo lipi unakuwa shujaa? Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa shujaa maanake usikubali kushindwa. Yes. Amen. There is a way watu wameshindwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Siku nimeanza kuhubiri injili na kusimama katika hii njia, kuna watu waliniuliza kwenye ukoo wetu, whole family, aka huko nyuma, na mmoja ni wa hapa nyumbani kabisa nilipo. Aliniambia, wewe umeshika imani kwa namna ambayo hatujaona kwenye huu ukoo. Unajua ana maana gani? Sidhani kama utaweza. Umenielewa? Yaani ana maana we don't see your future, you are gone. Because kuna makabila you tried, you go if you are not serious. Kwa hivyo aliponiambia hakujua, anasema katika maandiko, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani. So there was greatness I was sensing, seeing and hearing. Na sikuamini katika maneno yale. Do you know what happened? I never prayed. I said that one will never happen. I'll make it. That was all up to today until Jesus comes. Ninaendelea na safari. Kwa sababu maneno hayo yalionyesha ukiyashika, nisikilize, you will be down. Utahisi kama kila aliyejaribu, they'll tell you wengine walikuwa wenda wazimu, wengine walikuwa wagonjwa, and that is all. Kwa nini? Kulikuwa na miungu ilikutana na wao njiani. So they will try to trample you down, usikie kama hautaweza. Hakuna mtu alitoka kwenye ukoo huu. Ukitaka kukaa kwenye ukoo huu, ishi tu maisha ya watu. Fanya uasherati kama wengine, kunywa tu pombe kama wengine, fanya hiki na hiki. Unajua hata wasichana wanazalia tu hapo na hapa na pale. Wewe fanya tu. Watakwambia usijaribu kwenda hii njia because watu hawakwenda. You see what aliniambia na mimi nikamwangalia. Nikajua na Mungu akaniambia mimi ni mkubwa kuliko anayezungumza. Go on. Na sikushindwa hata leo, na sitashindwa mpaka kuja kwa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. What am I telling you? Amua. Utakuwa shujaa.
Hata katika masomo, sawa? Don't leave kwa sababu watu wanafanya nini? Wanaacha. Unanisikia vizuri? There are ladies who left education kwa sababu ya wanaume wamepewa pesa, wanataka waolewe. Hata mtu anaacha shule kwa sababu anataka kuolewa. That is stupidity of the highest order. Bwana Yesu asifiwe. Eti niache shule, I want to go to live with somebody. Wengine wanaacha kusoma kwa sababu wanataka atafute biashara afanye. Okay. Sidhani kama ni sawa. Unaweza kwenda kuanza biashara, sawa? Kama hauna ujuzi wa biashara utamalizwa. Endelea tu na masomo until you feel. Sikiliza moyoni mwako kwamba Mungu aseme, sio watu. Usikie Mungu anasema fikia hapa. Mimi nilisoma and I was going far than I expected. Lakini baada ya kumaliza Kims College, nilipomaliza tu nikaenda IT Nairobi. Nilipotoka Mungu akaniambia stop here Tanzania. Umenielewa vizuri? That is the voice of God. Sina aibu maana nina vyeti na nina Mungu. Vyote kwa pamoja. I have everything. Certificates and God. What do I mean? Don't stop on the way. Uwe shujaa. Amen. Katika habari ya wokovu, usisimame njia or go back. Please don't try that. Biblia imesema ili utimize kusudi la kuokoa wengi na kufanya kila alikusudia kwenye familia na ukoo wenu, ni vizuri uwe shujaa. Shujaa akienda vitani, nisikilize, they have gone into a battlefield, uwanja wameingiza vijana wapigane. Ukitaka kujua shujaa, angalia wanavyopigana. Wale wanaanguka chini na kutoroka na kuingia kwenye vichaka, hao haitwi mashujaa. Wao wanaoona mtu amekunja ngumi anainama alafu anatoroka, hao hawaitwi mashujaa. But utaona mashujaa yupo tu, yupo tu, anapiga, anazuia, anasema hakuna, anaenda. Utaona tu hata kama jicho linafura hivi, limefura, lakini anatumia hii. Yani hata likipigwa hivi anasema nitafunua tu mpaka nione. I'm still. Baadaye unasikia yule alikuwa anampiga ameishiwa nguvu, amemgonga tu kidogo, kwisha. Hao ndio wanaitwa mashujaa wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii vitu vya mawe tatu vikianza kushinda, Mungu atakushangaa. Maisha tu madogo madogo haya yaanze kukuangusha angusha. Mwisho anauliza, wewe si unatakiwa kuwa mtu mkubwa? Si uendelee na safari? Ah, nimeshindwa. Unajua imetokea, unajua imeenda. Unajua hata hivyo naamua tu kuacha kabisa. Mungu ataona kama hauko serious. Ndio maana anakuambia uwe shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Wasichana niwaambie kitu kimoja. Don't allow men to destroy your life. Unanisikia vizuri? I'm a man. Usio huyo anaongea, mimi ndio ninasema. I'm a servant, but simama mimi I'm a man. Don't allow people destroy your life because of money. Don't allow people destroy your life kwa sababu wanakuonyesha vitu vinaonekana, ni nyumba, ni gari, ni nini. Na examples naweza kupa ukaogopa because it is not well nowadays. Bwana Yesu asifiwe. Si salama, si salama. Please. Kile Mungu ameweka ndani yako cha kimungu, that thing that is spiritual, shika hiyo. And then kuwa shujaa. Don't just stop. Don't. Usishindwe vitani. Ni kanuni ya Mungu. Ukitaka kufika, uwe mwokozi wa wengine, uwasaidie walioshindwa na ujenge misingi ambayo haikuwepo. Don't stop. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni vizuri, nieleze vizuri. Huenda hunielewi. Kama kuna mahali umejaribiwa ukaanza kukosea au ukakosea, fight it out in Jesus name. Pray, believe, umshinde huyo adui. Umenielewa? Rise up again. Utaenda utakutana na shujaa mwingine, naye anajiita shujaa upande wa pili. Pigana naye, akileta zuia, akileta mwite Bwana, soma neno, kesha, omba, kaa na watu sahihi wa kufundisha nini cha kufanya. Find that one out. Endelea. There is a time haukutakuwa ni vita, ila itakuwa ni kupewa kinachohitajika. It comes in life where people give you because it is time to be given. Bwana Yesu asifiwe. Mmebarikiwa nyinyi mnasikiliza haya. These things are not told. Kuna kijana ndugu yangu nafikiri unamjua. Alikuja Tanzania. He had me preach nikifundisha vijana wengi.
Wakati anapewa microphone kusimama madhabahuni, alilia sana. Yuko Nairobi, you know that man. Na mpaka sasa hivi maisha yanamsumbua sana. Akasema kama ningefundishwa haya mambo nikiwa kijana ambayo mtumishi wa Mungu anafundisha, na mimi nilikuwa naye Kenya ananijua, akasema nisingefika hapa nilipofika. Maisha yangu yamesambaratishwa, gone upside down, kwa sababu sikuwahi kuambiwa. Na ni kweli baba yao aliacha wakaenda Mecca miaka mpaka leo hajawahi, amezeeka hajarudi. Alikuwa anawatumia tu pesa, wanacheza na wanawake, anawatumia pesa pombe, anawatumia yani mpaka wakaja na shule. Unaona sasa? Sasa hakuweza kuwapatia vitu vya kuwasaidia, na amezeeka na wao wamekuwa watu wazima. So akasema ningeambiwa. Nasema hivyo kwa nini? Umesikia, because there is a way for you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu habahatishi, anakuambia kwa sababu lipo kusudi. I only believe, hata kama ni mtu mmoja hapa ndani, there is something ahead. Kwa sababu unajua mtu mmoja anaweza kuleta bilioni 6 kwa Mungu. Unanielewa? Mtu mmoja anaweza kuleta trillions ya watu kwa Mungu. So I don't care much, but I believe there is somebody Mungu anazungumza naye kwamba uwe shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Usishindwe tu unaanguka anguka, mara hapa mwanaume huyu, mara huyu msichana, unaenda hivi, mara huyu mwanaume, mara sijui imekuwaje, mara unaitwa huku, mara unaenda hivi, mara umetoka huku, mara mtu amekudanganya, mara imekwenda. Don't do such things. Wewe ni shujaa, pambana, pita, stop, endelea. Takwambia usiachie watu maisha yako. Some are not people. Unanielewa kweli? I have no time to tell you. Mkitaka pata muda ambao sihubiri nimekaa, I tell you much. Sasa hizo ni testimonies tu, life testimonies from people. They are people, they are not people. Si watu unawaona hivi. They have their own agenda. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. So just be serious with your life. Ukigundua kuna kitu Mungu amekupa, go, nenda kwake akiboreshe ili ufike mahali unatakiwa kuwa. Nisikilize vizuri. Unaweza ukafikiri ni hayo masomo yatakupeleka. Mfano mimi hapo unaona mahubiri yanaingia mtandaoni. People are listening from all nations. Kama ingekuwa ni elimu ya King's College na Kibabii Boys High School, wala nisingefika. Na nimesoma pamoja na theology. Hiyo haingenipeleka nilikofika. But where I am and where I'm going, ni Mungu amenipeleka. Unanielewa vizuri? Ni kile kitu cha kiroho kimefanya niende. So elimu iko chini, Mungu yuko juu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, uwe shujaa. Mtumishi wa Mungu, uwe, don't allow yourself to be takataka. Unajua mtu anaweza kuwa special lakini ukajiharibu mwenyewe. Yaani you just lose up for everything. Yaani unaenda tu. And people say, huyu mtu mbona ni mtu wa nguvu bwana. Unajua kama Samson, ulitaja Samson. Samson, unajua mbweha? Unajua mbweha? Unawafahamu mbweha? Mbweha ni mkubwa kama wewe. It's a big animal like you. Na mkia mrefu kama hii keyboard. Mkia wake unakuwa mrefu alafu na manyoya mengi like this keyboard. Akachukua mbweha 300 mtu. Can you imagine what kind of power is that? Mbweha 300. So wanasimama hii shamba yote inajaa. Akawashika mikia, shik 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 shik, akafunga 300 of them. Alafu akawasha moto akapeleka kwenye, alipelekaje kwenye ngano hatujui. Akachukua akapeleka kwenye ngano mbweha. Twendeni bwana, peleka mtu mmoja. Then wakachoma ngano ya Wafilisti. But mwanamke mdogo tu mwenye kutengeneza nywele, mwenye macho ya kuzunguka hivi, mwenye mdomo wa kwenda unarudi hivi, akifanya hivi utafikiri mbingu inacheka. And all those things. Alipeleka Samson in a very short time, hakuna nguvu, akatobolewa macho. Can you imagine? Samson hakuwa shujaa, I've told you. Sawa? Shujaa alikuwa David. David hata alipoanguka katika dhambi, he rose up. Ndio ni maana alikuwa shujaa.
Hakuendelea kubaki katika dhambi ya uzinzi. Alimwambia Mungu, niondolee hii roho chafu, huu moyo toa, weka moyo mwingine. That means shujaa hata kama ameanguka atasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. I'm encouraging hata wale wasichana mtawakuta kule wamepoteza mwelekeo, vijana wamepoteza mwelekeo wa kiume, waambieni mtumishi wa Mungu anasema mnaweza kusimama tena. Sawa? Tell them it is possible to go ahead. Shujaa huwa hashindwi. Na shujaa haina maana unaweza usianguke chini, unaweza kuanguka chini. But what matters, utaamka. Utaendelea. Eh? You feel like singing and then you leave. Wewe ni shujaa ambaye umelala. But when you begin and it goes, utakuwa mshindi. So you have to go back na uamue nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kati ya watu wasioamini kushindwa, naitwa Victor. Maana ya Victor ni mshindi, biblical, mshindi. Victory ni ushindi, Victor ni mshindi. So mimi naitwa mshindi. I'm never defeated. Siku ukisikia nakwambia nimeshindwa, huenda nataka kufa. That means I will not live again. But I believe in victory. Siamini kitu kingine. Yaani hata uje you are weak, I'll tell you what you're supposed to do to be strong. Na ni ushuhuda wa maisha yangu. I never tell people to be weak. Na siwafundishi watu wawe dhaifu. I tell them you have to be strong. Hata kama umeanguka mara 7, Biblia inasema mwenye haki huanguka mara 7, lakini huamka tena. Simama. Bwana Yesu asifiwe. So rise up again. Amen. Uwe shujaa. Alafu anasema na kitabu cha Torati ukishike. Kuna sheria ya Mungu atakupa. Sheria ni neno la nani? La Mungu. This word. Please listen to me. Hili neno la nani? Usishike story. Sawa? Usishike movie. Najua movie iko sana duniani hapa. Episode 1 mpaka 120. Unajua mwigizaji wote, unajua huyu ni namba fulani, na kuna mmoja unampenda, kumbe hata ni pepo, sio mtu tena. There are things you love in movie. Hata mtu mkwambia Mungu, unamwambia I don't love God like that. And square. Sikiliza. Dorcas, usicheze na yeye. Utazoea. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nini? Shika neno la Mungu. Amen. Ninaomba muje muendelee kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. You will be strong. It doesn't matter where you came from. Mimi, I have seen people rise from nowhere. Sawa sawa. Hata sisi tumetoka from no. Si kwamba kuna mahali tumetoka nowhere. Yaani ukiangalia hauoni background ya watu wazuri wa Mungu. But we are coming from there to present to the world what is supposed to be done. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wanaweza watu kutusifu lakini tunajua tulitoka wapi? From nothing. Nothing completely ni neema. Narudia. Shika neno la nani? Haya mafundisho yaandike. Sometimes kama you have a phone, come and record it, sawa? Nasa hiyo sauti. Ukiwa umetulia, weka usikilize. Kuliko kusikiliza mziki wa dunia na kuangalia movie mpaka machozi yanatoka. Yaani unakesha unaangalia mpaka machozi yanatoka, unalala, unaamka mpaka unaiacha on, data inaisha. Kuliko kufanya hivyo, come to God, jifunze neno. Soma Biblia. Chukua maombi. Bwana Yesu asifiwe. This place is free for everybody. I don't yani, omba, soma Biblia. Usijaze mziki. Mambo ya dunia. Wanaongelea tu watu, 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 watu. Don't do that. Lishike neno la nani? Mungu anakuambia hivyo kwa sababu safari haihitaji maneno na haihitaji pesa kwanza. Let me tell you the truth. Safari ya maisha inamhitaji Mungu kwanza. Money is something simple. Na money, pesa haiabudiwi, Mungu ndiye anaabudiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kuoa na kuolewa sijui wanasema siku hizi sisi tunafunga harusi. Those things nilikwambia mbingu huwa hazishangilii, sisi ndio tunashangilia huko. Kitu ambacho Mungu anashangilia ni nafsi moja ikiacha kutenda dhambi ikaokolewa. Ndio shangwe zinafanyika wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So usidanganywe, I'll do the greatest. Hakuna greatest. Walifanya watu zamani, hii vitu vya zamani. Mwambie mwenzako hii mambo ya zamani hii. Mwambie mwenzako.
Hii mambo ya zamani. Mwambie hii mambo ya washamba hii. Hii ni mambo ya washamba. Hakuna kitu kipya. You cannot say I'm the new wedding in town. Which new wedding? Watu walifanya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilifanya, si unaona? Mliangalia picha. Nilifanya ile madhabahuni, lakini ni ya zamani pia. Watu walifanya zamani hata kabla mimi sijafanya. So that is not the issue of life. The issue of life, shika neno la Mungu, utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. And I believe haya maneno yatawasaidia. Amen. Stop playing with your life. Shika neno la Mungu. Usishike mziki sana, movie, story, story. Kuna magazeti pia yana mambo ya uchafu. Si mnaelewa? Magazeti mengi siku hizi yametengenezwa ya mambo ya ajabu ajabu. Don't view those things. Vitauingiza ushetani kwenye maisha yako. I'm only saying this to say, Mungu akitaka kusaidia anakupa neno. Na ukitaka kujua Mungu anakupeleka mahali atakutumia kwa kusudi lake, utaanza kusikia tuseme ni kiu. Unasikia kama unataka kujifunza neno sana. You feel it. Yaani ukisikia ibada unasikia kukimbia kwenda, and you feel your heart. Leo mchungaji mpaka unatafuta mwenyewe, yaani atahubiri nini leo? Ukishaona umefika hapo, there is a future God is preparing for your life. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona hausikii kwenda, hauna haja, ujue shetani yuko kazini, anakumaliza. Niseme tu kwa ukweli, anafanya nini? Anakumaliza. Because without the word you will go nowhere. Na nitakufundisha, njoo semina yote from tomorrow and continue to teach you, na nitakufundisha katika Biblia. Joshua was the strongest man ever. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alimwambia lishike neno langu, my word. Read the Bible. Usireplace Biblia na muziki. Usireplace Biblia na wanaume na vijana. Usireplace neno la Mungu, maisha yako na vitu vinavyopotea kwa wakati. Read the word, believe the word. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati wale nyinyi ni wanafunzi, wakati mnapoenda shule, remember when you come back home, mkae katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Na mkienda kule shuleni, for those who are in secondary school, kuna CU, si ndio? Go there. Mimi nilikuwa CU, I was CU chairman. I've been there. It has cooked me to be what I am today. I was in CU in Kivayo, nilikuwa chairman na coordinator mpaka form 4. So it has helped me to be what I am. Siwezi kusahau. Na kuna wakati juzi nimeongea na kiongozi wa CU Western Province. Nataka nianze kufundisha wanafunzi wa sekondari the whole of this province. Nitakuwa nasafiri from school to school. Nataka niingie kila mahali. Na akaniambia walikuwa wanasahihisha mitihani ya grade 9. Nasema wakimaliza atanitafuta tukae, we plan what to do. Tunataka tuwafikie wanafunzi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hata huko mtakapoenda shuleni, if they call people, call me na mimi nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Just organize, I'll come. Kwa sababu tunataka watu wamjue Mungu awe zaidi ya elimu na pesa na mali na dunia hii. Then when they are victorious in the word, shetani huagusi mtu mwenye neno. Nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Imba, cheza kinanda, rukaruka kanisani, hudhuria ibada zote, don't miss. But kama hauna neno, shetani atakumaliza. Nanisikia vizuri? He's deadly. Shetani huwa harumii mtu, hahurumii mtu yeyote. Unaweza kumwona tu mtu yuko vizuri, akikamatwa na shetani, you pity for that person. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unauliza what happened to this man? Shetani ni mbaya. Akikuta hauna neno, atakuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumaliza. Anasema turn not from it to the right or to the left. Maana lile neno la Mungu atakalokuagiza usigeuke kwenda kushoto wala kulia. Kwa nini? Neno la Mungu ni kiongozi. So when you have it, hautakiwi kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ukilishika neno umemshinda shetani. So don't go for the devil wakati unajua amesema umemshinda. Because the word of God is in you. Anasema don't turn to the left or to the right that you may prosper wherever you go. Hebu nisikilize. Kwa nini anasema usigeuke kutoka kushoto au kulia kutoka kwenye neno la Mungu? Anasema ndipo utakapofanikiwa sana. Mnataka mafanikio? The only way, shika neno la Mungu. Kuna watu wanaita mafanikio pesa. Pesa sio Mafanikio. No, don't lie to yourself. Billionaires die and their money can take them nowhere. Umenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa vizuri? Mnamkumbuka mtu alikuwa anaitwa Michael Jackson? Si mnasikiliza muziki nyinyi? Do you know Michael Jackson was very rich? Akafika mahali akataka kubadilisha mpaka pua, akang'oa hii akaweka ingine. Unajua pesa ni shetani. Nikwambie ukweli. The money itself is demonic sometimes. Akafika mahali akabadilisha sijui hiki, akatoa hii, anabadilisha, anameza dawa sijui afanye nini. Yaani akataka kubadilika awe kitu kingine ambacho Mungu hakuumba. Do you know what happened? Michael Jackson akiwa amefikia utajiri wake mzuri wa viwango vya juu, mtumishi wa Mungu akatumwa akamwambia, Michael Jackson, your end is coming. Yeah, aliambiwa. Hakuna mtu haambiwi. Unasikia? Hata ukijificha kwenye shimo, atamtuma mtu kwenye shimo. Aje kwambie. Sio wewe, lakini nisiseme wewe. Niseme Veronica. Veronica. Uko wapi? Niko hapa kwenye shimo. Unafanya nini? Ni maana nijifiche hapa hata wahubiri wasifike. Then he tells you, tumekuja sisi ni watumishi wa Mungu. Tena mmefika. Unasemaje? Yesu anakuita. It is very bad. Ujifiche. Unajua Michael Jackson hakuelewa. Akaenda yo yo yo, akaendelea kurukaruka huko na akapata show. Unajua show za kimataifa. It only took some time. Michael Jackson was told your time is gone. Akafa na alikufa bila kuokolewa. Unanielewa? So money isikusumbue sana hii dunia. Alafu wanaume, nani? These things will not destroy you. These are very simple things. Mungu na maisha yako ni zaidi ya hivyo vitu. Sawa? There is God and there is your own life. Alafu number 3, wanawake. Kwa sisi sasa. These people put on skirts, they should not destroy us because they are not more than God and our own lives. Preserve it. Bwana Yesu asifiwe. Alafu utafanikiwa sana kwa kulishika hilo neno. That means the way of prosperity ipo. Unanielewa? Don't turn away from the word of God. Ile hali unayosikia, sitaki kwenda kanisani, nikisikia tu wahubiri wanahubiri nasikia kutapika. Unajua kuna watu mpaka wanasikia kutapika. Wakisikia tu preacher anasema Yesu, anataka kutapika. They feel bad. That means kuna demon, kuna spirit imekaa kwenye ufahamu wako. Na ukitaka kujua, mlete mtu kama huyo hapa, utaona. Nikiweka tu mkono anaweza kuvunja hivi vitu vyote. Ni shetani amemshika. Usijaribu mambo ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msichana mmoja alikuwa anapenda movie sana. Hizi movie zilikuwa zinaitwaje? Alafu akampenda msichana mmoja kwenye hiyo movie. Alikuwa msichana mrembo sana. Unajua eti mrembo anapenda na mrembo aliye kwenye TV. Hii vitu mambo ya ajabu kweli eti. Na yeye amesahau yeye ni kama kapenda yule mrembo wa kwenye TV. Hii unafikiri ni sawa? Tena yani I adore. Yani unajua mpaka unamheshimu. Yani akianza act, hata mtu akikuita huwezi kwenda. Yani sasa subiri amalize acting huyu. Yani kumbe ile spirit inaingia. Inakaa. Inakaa. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you if you know what I'm saying. Sikiliza. Ile pepo lilipoingia ndani yake lilimfunga kila kitu, akaacha shule. 1. 2, alikuwa hana monthly periods. Si mnazijua? It blocked everything. Akawa kama mnyama fulani. You know, nothing in her life. Akishika kitu, yani hawezi kufanya biashara wala kitu chochote kinashindwa kufanyika. Kumbe kuna demon amemshika. Na alipita kwenye movie alikuwa anaangalia, aliipenda sana. Najaribu kusema usiupende ulimwengu. Kuna mavazi pia ukiyapenda sana, you'll get somewhere wrong. Because kuna mapepo yanafuatilia what is going on in the world. In the world. Wakiona watu wanaenda hivi, wanaweka kitu fulani, wakianza kukitumia, they catch them up. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Do you know kuna mfano, I'll give you an example. There are ladies who cannot put Hawezi kuvaa nguo yoyote isipokuwa iko transparent waonyeshe kila kitu. Do you know there are ladies who do that? Na hawezi kubadilisha nguo, wanataka hizo tu. Ukimfuata kwenye ulimwengu wa roho, kuna spirit imemshika. Umenielewa vizuri? So anything you try to follow, ukiona inakutoa kwa Mungu na inakufanya upende hiyo hali, basi ujue kuna spirit imeanza kucontrol maisha yako. Sasa na huyo mtoto ni mtoto wa mtumishi wa Mungu tu kanisani, lakini amezoea vile vitu. So akafika mahali, unajua kuna wakati the devil can use you, lakini anafika mahali anakudump. Umenielewa? Eh? Like wanaume ndivyo ilivyo sasa hivi. Those who are marrying are few. Ndio maana wanakuambia ukipata mmoja kaa, kwa sababu siku hizi ni kucheza na wewe. Dump sites. Unajua dump site iko wapi? Po, wanamwaga wana. Haya, tutafute mwingine fresh. Wanatua. So you find the girls wana watoto HIV, gonorrhea, nini nini. Kumbe ni mtu huyu amewatengeneza kuwa dumping site. Watu wa Mungu, niendelee au niache? Inaweza kuwa mnasema Bwana umetuvamia sasa tunafanyaje hapa? Sio kuwavamia. This is helping people. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaletwa kanisani aombewe. Mtumishi wa Mungu akaenda. Kuna shida gani? Akaeleza. Unajua ilifika mwisho akaona hawezi kuendelea. Maybe ni death or there is something wrong. Yani amefungwa. She feels like I may die. Because his spirit ikishakutumia sana, umenielewa? It dumps you. Inatafuta mtu mwingine maana umekuwa scrap. Unajua scrap? Si mnajua scrap? Kuna jiko umetumia mpaka imetoboka toboka. That's what it happens. Amekutumia alafu umekuwa scrap. Anatupa chini. Anasema I want another person. Anamtafuta fresh form 1. Anashika, anatumia, ukifika form 5, form 6, scrap. Tena anatafuta. By the end 1,000 people. Sasa alipoenda kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akamuuliza, kwani wewe ulikuwa unapenda kuishi namna gani? Ulikuwa unafanya nini? Akamwelezea. Akasema hakuna shida, Yesu anaweza. Alipomshika mkono hivi, ili kanisa ni fupi. Yale makanisa yanajengwa yanaenda juu. Alikuwa anaruka pa, anagonga juu. Anarudi chini pa, kama anataka kupasuka. Tena akisogea kwa jina la Yesu anaruka tena anaruka pa, sasa atapasuka huyu. Ilibidi watu washike sasa, maana hapa atapasuka. Wakashika, wakashika. Ndio yule demon, yule pepo akaanza kusema, mimi alinipenda sana nikiwa kwenye movie, na niliingia kupitia hiyo movie, na hawezi toki mpaka anipe vitu vyangu. Sasa huwezi kujua vitu vyake, maanake alianza kumwelekeza namna ya kuvaa, namna ya kuongea. Kuna wengine hata hawezi kula. Hao wengine wanakuwa wembamba straight, hata kula hataki. Anashika tu chakula, ukimpa wali anachukua kijiko kimoja. 1 2. Anakula tu. Anabaki tu karembo karembo, hata kula hataki. Na hii ni demon. Oh, hapana, hamjasema amen. Mmenielewa nasema nini? Yaani hata kula hataki. Fikiri hata kula hataki ndani maisha yako. It's a spirit. Anamwelekeza nenda ununue nguo inakaa hii. Atatembea Eldoret yote anaitafuta ile nguo. Nenda ufanye hiki. Nenda ufanye hiki. Watch pornography. Yaani akamwelekeza mambo mengi. Mwisho wake akamdump. Kwa hivyo aliposema vile akasema, sisi hatutaki utuambie vitu vyako nini. Kwa amri, mamlaka tunayo, utoke. Ndio akaondoka. From that time akaanza kuona monthly periods. From that time akaenda kuanza kufanya biashara, maisha yakaanza kama kawaida, na akawa na maisha yake akaendelea. Kama hujasema amen au unataka kusikia alikufa, usiseme amen. Alipona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alipona kwa nini? Kuna mahali alikutana na mamlaka ya Mungu inayojua hapa kuna shida. Namaliza kusema hivi, your way, kufanikiwa kwako kuko ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, when the heart is going far from God, shetani anakuondoa kwenye kufanikiwa kwako. Na atakudanganya, soma tu, achana na mambo ya nani? Sawa? Wewe si ni lawyer, achana na hii mambo ya Mungu. Just do your own things. Nikwambia nimekutana na madoctors wangapi?
Walikuwa Kenyatta International Hospital. Mmoja alikuwa ni mwanaume top surgeon, lakini ni homosexual. Akipata tu mshahara anatafuta vijana, anaomba pesa na anafanya homosexuality. Mwingine alikuwa ni top surgeon, mwanamke tena psychiatrist, amefika ngazi nzuri ya kula pesa za watu. Alikuwa 35 years, not married, lakini anachukua wasichana anafungia ndani na ni doctor. Hii ni hatari kwa sababu elimu alafu Mungu umemwacha. Utakuja kuwa mtu mbaya. Ndio hao unasikia viongozi wa nchi wengine wao, sio wote, wanaua watu, wamwage damu, waongoze nchi. Wanaenda kwa waganga, wanaambiwa tunataka damu lita 600, anasababisha ajali, anakunywa damu, alafu anaenda kuongoza nchi. Wapo watu ambao walisoma, walipewa nafasi, lakini kwa sababu hawakumweka Mungu, mashetani anafanya kazi kwenye maisha yao. Tunataka wabunge ambao watasema tunataka mkutano wa injili, si ndio? Tunataka watu waokoke, waache bangi. Hao ndio wabunge, pamoja na elimu na kazi Mungu aweke. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka watu ambao watakuja mara tatu watuambie tunataka maendeleo, na wakuje na maendeleo yenye tija, alafu wasimamie maendeleo yafanyike. Sio maendeleo kila msichana ndio maendeleo. I say, mimi nimefuatilia mambo mengi sana mpaka nikauliza, hao ndio wanaitwa viongozi wa nchi? These are the people you say are leaders. What do they lead kama hawana Mungu? Namaliza kusema Mungu akubariki na ufanikiwe sana katika jina la Yesu. Amen. Decide to leave the world. It is not fit for you. Decide to do what you are hearing in your heart. Kile unasikia hata kama ni kidogo, do it kwa moyo wako wote. Utainuliwa, utafika ahadi. Amen. Usiwe mtu wa kushindwa. Jina lako nani nimesema tena? Narudia. Sheila. Don't stop on the way. Amen. Endelea kuja na usikize neno la Mungu. I'm just telling you by faith. Endelea kusikiliza. So umepokea kitu leo? Continue coming. Amen. Paka umalize. When you go to school, come back again. Sikiliza tena. We are just doing what we are supposed to do. Ukishika haya ukaamini, God will help you. Na by the way, nikwambie kitu. You know what I'm talking? Sio lazima uende uombe sana ndio mambo yafanyike. What you do believe. Sawa? Toka hapa, shika, amini na uanze kujiseparate kwa vitu vingine. Just decide. Sitaangalia site fulani ya simu kama una simu. Sitakuwa na communication na ujinga. Sitafanya hii. Kuna safari zingine you cut them off. Sawa? If you are told go this direction, na unagundua mnakoenda there is nothing good, stop it and go the other direction. Kwa sababu ni mambo ya kufanya, sio kuomba peke yake. You do it physically and spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuja kuomba, funguo wanazo huyu. Sawa? Come to church and pray. Come to church and pray. Ukitaka kuja, tumeanza kuabudu, come and take the mic. Si mmekuja hapa, kwani niliwaambia msiabudu, msishike mic? You have been singing here. Hata kama hujui, you continue. Mimi sijui hayo. What I know, God makes people from nothing. Sawa sawa? Come do your part. Na huwezi kujua baraka zako ziko wapi. Unajua sometimes you don't know what God has given you is more than what people can give you. Bwana Yesu asifiwe. Kama amekuzaliwa kuwa engineer, kuna mama mmoja alikuwa anatoa shuhuda, unamkumbuka? Anasema alikuwa na kijana mmoja nyumbani kwake. Huyu kijana akitaka kwenda town anamwambia ninunulie betri. Anauliza betri ya nini? Betri hizi za gari, betri za hizi red oxide hizi. Nini hizi oxide batteries zote, solar what. Sasa namuuliza, na hii bwana hata sina pesa. Ah mama, just buy it. Kumbe mtoto amepewa ufundi engineering, sio ya shuleni tena. Amepewa original from God. Na engineer ni kitu kizuri, sio dhambi, sio ndio? It is something to help. Sasa unaona, akaanza kununua anamletea. Anasema siku moja alienda kununua betri akamwachia, alafu akaenda. Akamwambia, what do you want to do it? Leave me mama, niwekee tu hapa alafu uende. Aliporudi akakuta taa zinawaka nyumba nzima. Akamuuliza, what did you do? Ameconnect system. Unafikiri yani hata haelewi ameconnect namna gani. Nyumba inawaka mpaka choo, mpaka wapi, everything is light. Akasema there is something in this boy. Next college, mambo ya technician huyo aende. Aende afanye kazi, atakuwa sawa.
Ninasema nini? What you have is what you will use to conquer the world. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupa sauti nzuri, mtu asikudanganye, tutafute mahali mziki unaimbwa, you are gone. Umeelewa? Mtu asikwambie kuna ka group ketu number 1, kuna group yetu imeanza kuwa na wasanii. What is that? Singing for the demons and Satan. No, we can be in church and we can go from this place to the nations of the earth. Boaz Duncan alikuwa TAG Malinde, Tanzania, Mwanza. Tulikuwa tunapita hapo tukienda kanisani na huyu tunapita hapo, we greet this man and we go. Right now hata kumfikia ni kazi. And he was singing for the Lord, anakesha, anaomba, ananunua vifaa. Na nyinyi mko hapa, si viko hapa hivi. You begin with this and then go. Once you know how to play it, Mungu atafungua milango. Tutatengeneza, tutanunua vyombo vingine vizuri and then we make a studio in Mawe Tatu. Kwa sababu hata hakuna studio ya uimbaji Mawe Tatu. So we can make a studio. And then we sing from there, we go on internet, alafu unaanza kuitwa. Njoo hapa, kazi iendelee. That's what it happens. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi hauendi kitangatanga, mimi ni mwimbaji, niiteni niimbe. You don't do that. Put everything on the internet and people will call you. Hiyo semina nilikwenda kufanya mwezi wa 8 Tanzania. Mtu alikuwa amepoteza mawasiliano, aliona kwenye nini? Mtandao. And he saw it. Mtumishi wa Mungu bado upo na unafanya kazi ya Mungu wewe. Tunaandaa mkutano and it was very powerful. Iko kwenye mtandao. So these things happen like that. Mungu amekupa kitu, inuka uangaze. Usichoke tena. Uwe shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize namaliza. Don't allow sexual immorality ikumalize, ikuangushe, ikupoteze. Sawa sawa. Step away from such things. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Decree. Kuna vitu sitaishi hata kama watu wa kwetu walifanya nini? Waliishi vitu hivi. You just decide and it's over. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikotoka in our families huko, both female and male, mpaka kule nyuma, people always, kama ni kijana wa kiume at least utafika kuoa una watoto wanne huko nje. That's what people do. But I've never done that and I'll never do it, and I'm now in marriage. Na hii ndio safari yangu nimefunga mpaka Yesu arudi. What do I mean? Kuna vitu nimeamua I will not be like them. That is all. Umenielewa? And when you decide well, God will help you. We serve a good God. Mwambie mwenzako we serve a good God. Usiseme umekasirika, unajua sasa. Mwambie mwenzako hata unatabasamu kidogo. Hata kama wewe ni professor kwenye getting sad. Mwambie tu please, I'm not a professor in getting sad, but I'm saying God is good. Na amesemaje? All the time. All the time. God is good. Kwa hivyo usitake kuishi walichokiishi. If they had no money, kaa na Mungu akufundishe the right way to get money and you'll have money to help them. Unanisikia? Mtu akikwambia please, tulikuwa tuna shida ya 10,000. Unamwambia una bank account? Mbona hamsemi amen? Na hamtaki na hiyo. Au unataka unatembea njiani hivi, unataka 100,000 kwa barabara. Fika mahali utumie akili zako bana. Au nichukue ya maana niingize kwenye kichwa chako pia. Nasema hivi, anakuuliza we have a problem with 10K. Unamuuliza do you have a bank account? Akasema no. Unamwambia what I want to give you, mpaka uwe na bank account. Nenda utafute. Anaenda ana register haraka, Moi's Bridge hata hajui wanaanzia wapi. Anamaliza, akisha register unamwambia just change the account number. Alafu unatuma 200,000. Unamwambia hiyo ni ya soda, ya chakula bado. Si useme amen kama unataka kwenda. Unajua haya mambo yako hivyo. You don't, sio lazima mpaka kama hata tu, yani kuna ile 20 bob, hata 20 bob kupata shida mpaka unaiangalia kwa kulia na itafuta kwa no, if they lived that you have to make another story. Amen. Ndio kusudi la wokovu. Wokovu hatufanyi tuwe wajinga. Hautufanyi tufike mahali tuonekane kama we have nothing to do. So tumejificha kwa Yesu, eh? Nimejificha kwenye mwamba. Uliimba zama? Yaani unaniangalia? Sasa nimejificha msinione, ndio maana yake nimejificha huku kwenye mwamba.
Na tulikuwa tunapenda kuimba nimejificha kwenye mwamba, mwamba huu. Sasa you wonder what song is this? Sasa hivi tunasema sifa zivume zirudi kwako. Simseme amen. You see that is different from kujificha, sio? Sifa zivume. Yaani tunazivumisha na watu wanaona sifa zinavuma, zinamrudia Mungu. Then you send. Alafu anasema, unajua ukishatuma anasemaje? Mungu wa mbinguni analia kwanza kabla hajamaliza. Na kuinue. Na sasa sema Kenya na mataifa yaje kwako. Unajua kama ni auntie umebarikiwa. Kama ni mama amesema umebarikiwa. Unajua kama ni mtu mwenye shida umebarikiwa. That is all about life. Na kuna wakati hautataka kufanya kazi ili uzipate. People bless you and it comes to pass. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo mengine hautapata kwa sababu umeomba na kufunga. People tell it na inakuwa hivyo. Your own parents can just say from today with a clean heart, God will see you through. It's over. Na analia machozi anasema sijawahi kufanyiwa hivi na mtoto wangu hata mmoja. Na wewe huyo tu ndiye amefanya. Bwana mbariki. That is done. Wangapi mnapenda kufika hapo? Ukitaka kwenda hapo, leave men alone. Shika Mungu kwanza. Shika neno, fanya anachotaka Mungu. Your right time will come. Hata ukiwa presented, sisi tunakuwa present. Umeelewa? Hata ukiwa present, na sisi tunakuwa present. Unasema na watumishi wa Mungu walioniombea ni hao, walionifundisha. Pastor come. Na mimi sasa hivi nimekuwa kazee kidogo. Kuja. Nasemaje? I'm standing there. Nasemaje? Praise the Lord. Najifanya na mimi wa mbali. Praise the living God. Repeat, praise the Lord. Alafu nasema okay. Wewe sio wa kijijini. No, I'm town born. Jesus Christ is Lord. Alafu nasema yes, I taught this one. Tukimaliza hapo naambiwa na hii Mercedes Benz ni ya kwako. Unaona ilivyokaa? That's where we should go. Na tunaanza kukokaa na Mungu. Not misusing this. Watu wanavuta bangi mawe tatu, mwishowe tumbo imekaa hivi na watu wanakuchezea huko. No, money is not the case. Lastly, groups, makundi achana nayo, sawa? The groups that tell you not to God and they want to teach you the word, waambie imetosha. Click there. Mungu awabariki sana.